The Playlist.
Koleza boys and girls, ladies and gentlemen, kwenye show la Kibabe The Playlist ya Linah, na tumekuambia leo tutakuwa napiga naye mastori kibao right here.
Mhm.
Anakuja kubless ngoma yake mpya, so stick around, they are not gone nowhere. Mimi ni the MVP, half main half amazing LilOmmy, nipo na Army Girl.
Aha.
Linah, inakuwaje?
Mzuka.
Kizazi kolezwa sana mpaka Lagos, Nigeria.
Kizazi sana baba. Kabisa.
Eh?
E bwana fresh.
Eh. Lagos, Nigeria, kolezana sana.
Amna bana.
Oh yeah.
Si unajua lazima kidogo uangalie na huku vipi?
Eh.
Sio hapo hapo tu.
Mipango ipo.
Yeah, mipango ipo fresh.
Anyways, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Yeah, kuna time uliwahi kuja hapa kwenye The Playlist, actually ulikuja na Rachel kuitambulisha Same Boy, yeah?
Yes.
Na moja kati ya vitu nakumbuka mlivyoviongea ilikuwa ni kama vile muweze kufanya kazi za pamoja back to back, something like that.
Yep. Ndio. Yes.
Lakini ikatoka Koleza, sasa hivi unakuja kutambulisha ngoma wewe peke yako.
Yeah.
Nini ambacho kilitokea mpaka ile plan ambayo ilikuwa mmeisema siku ile hapa haitokei, kuona tena Linah na Rachel kwenye project za pamoja?
Ndio. Unajua mambo ni mengi alafu muda mdogo. Mwenzangu nafikiri kidogo amekuwa busy na vitu vingine fulani fulani, kwa hiyo na iko nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo nilivyoona hivyo nikaona ngoja mimi niendelee tu, kwa sababu yes, huwezi kujua mtu yeye mwenyewe pia ana mipango yake gani. Usije wewe ukakaa unasubiria yeye, kumbe mwenzio ana mambo yake mengine, mipango yake mengine heavy nini, afu nakuja kuwa sio poa. Kwa hiyo ilifika hatua akawa busy. Kwa hiyo mimi nikamwambia bwana, ngoja mimi niendelee mdogo mdogo.
Okay.
Yes.
So ni kitu ambacho kumbe mliongea na mkaelewana kila kitu fresh.
Yes, yani kila kitu fresh, kwa sababu hata hivyo mwanzo tulipanga tu tufanye back to back, lakini sio kwamba ni kama kundi au nini, hapana. Yani yeye kazi zake, yeye ni project zile za pamoja nini, tunashikana mkono hapa pale hivyo.
Ni project za pamoja. Oh yeah.
Lakini yes, imekuja kuwa tofauti kwa sababu ya vitu fulani ambavyo kila mmoja vilikuwa viko nje ya uwezo wake.
Oh yeah. Anyways, umepanda stage moja na kuperform actually ngoma ya kizazi sana ya Kizaizai na Diamond, na hata response pia nimeona ni ya kizazi sana kwenye social media, mashabiki na vitu vya namna hiyo.
Yeah. Ndio. Yes. Yeah. Kabisa kabisa.
Kuna stories zozote zile ambazo labda mlipiga na Mondi muweze kuingia tena studio, inaitwa kurenew visa, labda mpige tukio lingine tena, collab ingine tena?
Yani kwanza sitaki kusema mambo mengi kwa sababu kuna vitu vingi sana vinakuja. Kwa hiyo nisitoe ladha zote nje, unajua. Yeah.
Oh yeah.
Yes.
Vitu vingi ni vipi hivyo? Tunaweza tukashangaa pia Linah amedondoka wino WCB.
Vitu vingi tu, kazi ni. You never know.
Oh yeah.
Inawezekana.
Yeah, kila kitu kinawezekana.
Oh yeah.
Yes.
Lakini katika hizo story, kwa sababu ile mashabiki, unajua mashabiki na wenyewe kuna namna ambavyo huwa wana push wasanii kuweza kufanya vitu kama kufanya collab au chochote kile.
Yeah. Ni kweli. Yeah.
Mashabiki jinsi ambavyo wao wanavyo react ndivyo ambavyo hata wasanii wanaona bana, hichi kitu hichi inabidi tufanye hichi.
Yeah. Kinafaa.
Kwa jinsi ambavyo ilivyokuwa ile, manake inawezekana pia ni muda mrefu sana hamjashare stage pamoja.
Yeah. Ni kweli. Yeah.
Sasa kwenda kuiperform Kizaizai na mashabiki walivyo react vile, huenda kuna story mmezipiga.
Ndio. Kabisa. Kwanza kabisa mashabiki wengi yani baada ya zile show watu wengi sana, mashabiki wengi, napokea DM nyingi sana kwamba bwana fanya kitu, bwana fanya kitu, fanyeni tena kitu. Unajua, yani mtu anatamani, yani anakutamania. Kwa hiyo nafikiri hiyo pia haijawa kwangu tu, itakuwa hata kwa wenzangu wengine ambao nimefanya nao kazi, especially hao team nzima ya Wasafi, unajua, cause nilikuwa Bennett sana na Lava Lava, nilikuwa Bennett sana na Mbosso, yani ndo watu wangu ambao nilikuwa nao sana karibu.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo watu wengi Linah bwana, yani ninavyoona hivi naona kama tayari kuna kitu mshafanya, unajua. Yes, kwa hiyo mimi nafikiri inshallah tutegemee mazuri.
Sema kwa Lava Lava Ubenet ulipitiliza.
Ubenet.
Ubenet huo. Kushikana mikono. Wengine wanasema kuna vitu vilienda mbali zaidi huko mikoani huko.
Unajua amna, unajua Lava Lava ni mdogo wangu, unajua mimi nimetoka naye THT yule.
Ubenet gani huo?
Nimetoka naye THT, kwa hiyo ni mdogo wangu.
Mnashikana mikono.
Japo sio mbaya kwa sababu bwana mambo yale yanaga cha mdogo wangu, unless ni damu moja.
Umeona eh?
Kwa sababu inaonekana yani vitu vilikuwa ni vingi.
Inaweza ikapendeza pia.
Eti ni kweli wakati wa lunch au dinner, something like that.
Inaweza ikapendeza.
Inaweza ikapendeza pia, sio mbaya.
Oh yeah.
Okay. Ule usingomamu ndio unaweza ukaleta hayo.
Nitake nini tuliza boli.
Eh.
Sasa
Au ule usingomamu unaweza ukaleta hayo.
yawezekana yote.
Kwanza Linah, unabidi utuchane kuhusiana na huo mchongo. Imekuwaje? Au ile love ya mashabiki ya kuletewa nywele na nini? So director akaona hapa sitaweza kuvumilia.
Amna kitu kama hicho bwana. Maneno tu watu wanaongea. Unajua vitu vingine vinabaki kwetu.
Ile singomamu ilitokana nini?
So wewe umeona mimi nipo kimya, mwenzangu yupo kimya.
Eh.
Kwa hiyo it means kwamba yani mpaka sisi wenyewe tuseme kitu. Hamna mtu, unajua usingo mama sio lazima uwe uwe mmeachana au nini. Yaani kwa sababu labda pia mtu alozaa mtoto nje ya ndoa pia ni single mama.
Sasa na wewe unaonekana una mtoto lakini umejiita single mama.
Mimi sijaolewa.
Unajua unapokuwa unakuwa umepata mtoto unakuwa uko na mtu.
Yaani sikuwa
Sasa ukisema hata single mama watu wanatafsiri kwamba okay, Linah kwa maana sasa hivi analea mtoto peke yake. Yule mtu ambaye umepata naye mtoto pamoja inakuwaje?
yote yanawezekana.
Ndio kila maswali yanakuwa yanakuja hivyo.
Okay, labda mimi niseme tu kitu kimoja niweke wazi kwa sababu nimekuwa nazunguka sana alafu inakuwa
Most definitely.
Yeah.
yes, yani inakuwa sio poa, nakuwa nachanganya watu.
Yeah.
Yeah.
Yani in short mimi na mzazi mwenzangu hatuko pamoja.
Oh yeah.
Yes, yani nimeona bora tu niliweke wazi watu wote wajue kwamba
Kizazi sana.
Exclusive right here.
yes, exclusive kabisa, sijaisema kokote.
Yeah.
Okay.
Yes.
Lakini
Unaweza ukashare nini ambacho labda kilitokea, kwa sababu posti yako ya Oktoba 2 ulisema na kuandika maneno, "No matter how good of a woman you are, you will never be good enough to a man who isn't ready."
To a man who is not ready.
Kwa kuwasaidia wengine kwamba hata uwe mzuri kiasi gani, tuweze kuitafsiri, hata uwe mzuri kiasi gani, hata uwe msichana mrembo kiasi gani, lakini hauwezi kuwa kitu kwa mwanaume ambaye hayupo tayari.
Kabisa. Kabisa. Hauwezi
yeah.
kabisa. Yeah.
Lakini mbona ile posti ilikuwa ni kama Novemba 20, siku 5 mbele.
Yeah.
Hold up, hold up. Hii kwanza, tumalize kwanza hii.
Yeah, ndo kama hivyo tulivyotafsiri. Hiyo ni quote niliamua tu ni kama caption, niliamua tu kuiweka kwamba nimeongea kitu ambacho kiko sawa. Alafu akinihusu mimi tu na akiwezi kunihusu mimi.
No, yeah.
Nilikuwa nafikisha tu ujumbe kwa watu wengine pia, kwa sababu si tunaona kuna quotes nyingi, so wote wanaandika zile quotes labda ndo zinawahusu, hapana. Sometimes nikufikisha tu ujumbe. Yes, lakini vile vile siwezi kusema ni kitu gani ambacho kimetokea between us, hizo zinakuwa ni issue zetu private, lakini tu kuna vitu ambavyo vilienda nje ya uwezo wangu na yeye vilienda nje ya uwezo wake, basi kila mtu akaamua achape lake.
No, yeah.
For good yani.
For good kabisa.
Yes.
Hii single mom kuna namna ambavyo yeye ana play part kwa ajili ya kusaidia matunzo, malezi ya mtoto na namna hiyo, au single mom kila kitu ni take care yeye mwenyewe?
Amna siku zote, lakini mtoto unajua ni wa mama, eh? Yes, mtoto ni wa mama.
Oh yeah.
Lakini
Single mother but she proud.
yes.
Tupac alisema hivyo.
Na yes. Na yeye yeah, as a baba anafanya kila kitu.
No, yeah.
Yeah.
Lakini ile ilikuwa posti ya 20 ya single mom. 25 Novemba kuna ujumbe fulani ulikuja wa birthday ambao unaonekana kabisa ni ujumbe ambao unamuhusu mtu fulani maalum. Kwa baada ya usingle mom kuna mtu akapenya hapo katikati na akawa anawishiwa ile birthday.
Ni swaga tu. Niliamua tu kumuishi mtu ambaye sikutaka watu wamuone ni nani na wamfahamu ni nani.
Okay.
Yes, lakini yani ilikuwa ni swaga tu. Sometimes sio lazima upost picha ya mtu.
Yeah.
Na mtu special sio lazima awe boyfriend, hapana. Anaweza akawa rafiki yako, anaweza akawa nani.
Oh yeah.
Yeah.
No, yeah.
Sawa, again umeonekana ni kama vile, nashukuru leo umeset the record straight kwamba wewe na mzazi mwenzako hamko pamoja, lakini kingine ni kwamba umekuwa kama vile maisha yako yanaendelea kizazi tu, unakula bata Lagos, Nigeria, sijui wapi huko, una post picha huko mwenyewe na nini, na kama vile kuna mpenzi mpya.
Yes. Kabisa, namshukuru Mungu. Yeah. Yeah.
So kuna mpenzi mpya ambaye unaye baada ya kuwa single mom for a while, labda kuna mtu ameshika nafasi hapo.
Hapana, sina mpenzi mpya bado.
Yule ambaye ulimwambia kurudishe tena Lagos ni nani yule? Take me back to Lagos.
Kama nilivyosema, zile ni swaga tunaweka nini ili yes, zile ni swaga tunaweka. Unajua kwanza ni mapema sana mimi leo hii kusema kwamba na mpenzi sio nini unajua, yes, ni mapema sana.
Yeah.
So yeah, yawezekana yuko pale ambaye ananipenda na nini unajua, and labda na mimi namtamani au nampenda pia, lakini it's too early for me kusema na muexpose au nini. Yani on my side bado natakiwa niweke vitu viwe fresh kwanza, then yeah.
No, yeah.
Lakini huyo crush yupo ambaye anapenda nature.
Yupo.
Anapenda nature.
Yes, yupo. Huyo yupo. Mimi ni mtoto wa kike afu ni binadamu, unajua siwezi kusema eti nakaa siku zote hizo jamani, hata yes, hata bata kidogo si mli, hapana Mungu. Yeah.
Lava Lava kuna signals zozote zile alisend?
Hamna.
Ubene tulipitiliza sana.
Jamani, nishasema ni mdogo wangu, ila si unaelewa tena hivyo yani, kizazi, lakini mdogo wangu kwa sababu tulikuwa wote THT na nini.
Kizazi.
Udogo wangu with benefit. Inawezekana.
Friends with benefit?
Benefits unajua zinaweza zikawa nyingi. Unajua la baba mtunzi, labda naweza nikaa na benefit labda pale ka vinyimbo viwili vitatu na umeelewa?
Kizazi sana.
Kizazi.
Linah, naomba nikuulize hili swali. Umekuwa na issues nyingi sana inapofika swala la mahusiano, relationship.
Yeah.
Every now and then hatuwezi kurudi sana huko. Kama unafikiri ingekuwa ni title ya movie kuhusiana na love life yako, ingekuwa ni title gani?
Labda ningeweza kusema cry for help labda.
Cry?
Movie, Cry for Help.
Cry for help.
Umehangaika nayo sana.
I cry for help, yeah.
Oh yeah. Hujawahi kupata msaada. Sasa huyu anayekukoleza ni nani this time?
Ni maumivu tu.
Maana yake ilipotoka hapo baada ya kuwa single mom ikatoka Nikoleze, ni kama vile Linah ame fall in love na kama kasahau past zake za nyuma, amepata mpenzi ambaye anamkoleza na sasa hivi anamwambia tuliza ball.
Ni unknown kwa kweli, siwezi kuweka kila kitu wazi. Bado ikifika right time kila kitu kitakuwa sawa, lakini kwa sasa hivi kwanza bado na enjoy, bado I'm still having fun, eh?
Oh yeah.
Yeah.
Lakini plani ya ndoa ipo.
Plan ya ndoa ipo. Yeah, plan ya ndoa ipo, ila ndo sijajua ni lini sasa. Yeah. Japo ndoa nyingi sana zinakuja, nisiwe muongo, ila tu I'm not ready for that.
Yeah. Watu wana propose wengi sana.
Sana.
Lakini kuna ile comment ya shabiki, nadhani kuna picha yako moja ulikuwa umeposti. Shabiki akaja pale akasema umeingia kwenye listi fulani, unajua akataja wasanii pale.
Yeah.
Wewe ukamjibu kwamba niolewe mara ngapi? Na mimi nikaitafsiri kwamba tayari kuna ndoa ipo kwa Linah, ndio maana akamjibu vile shabiki yake kwamba niolewe mara ngapi.
Sometimes mtu unajibu tu. Mimi nilimjibu tu kwa sababu nilipanic, unajua.
No, yeah.
Yes. Na kama nilivyosema mwanzo, mimi pia ni binadamu, hata kama ni mtu maarufu najulikana na nini, lakini ni binadamu, kuna muda vitu vinakuwa vimekufika shingoni. Kwa hiyo unaona yani basi unajikuta unajibu. Kuna muda unakaza ngoja tu nisijibu, lakini kuna muda vinakuuma sana, unaona ujibu.
No, yeah.
Yeah, kwa hiyo niliamua tu kumjibu hivyo, nilijisikia tu.
No, okay, sawa.
Yeah.
Mara nyingi wanasemaga kwamba watoto wa kike wanaminyiana sana hasa kwenye vitu vya kazi. Huwa hatupeani support mara nyingi.
Yes, that's true.
Lakini kuna kitu ambacho nimekiona kwa Lulu Diva. Labda sijajua kwa upande wangu kama amekuwa anafanya vile kwa ajili ya kuonyesha mashabiki au ni kweli ana true love kwako, kwa sababu amekuwa anaonyesha kwamba anaumia sometimes pale ambapo Linah anakuwa haachii kazi na alishakuchana hicho kitu.
Yeah. Kimya. Yeah.
So alishawahi kukufuata lesa akakwambia kuhusiana na wewe kutotoa kazi kwa wakati?
Yeah. Yes. Yani nisiwe mwongo, kwanza Lulu Diva, she is not even my best friend au ni friend wangu kiivo, lakini ni msichana mwenzangu. Ila nimekisoma kitu kimoja kwake, ni mtu mmoja ambaye yuko real, especially kwenye upande wa kazi. Yani yeye mwenyewe kwenye kazi, yani ni mtu anayejituma, anajua hii ni kazi yangu na nini. Kwa hiyo kitu anachokifanya yeye ana wish na mtu mwingine na mtu mwingine afanye, especially yule anayemkubali. Mimi ameshanifuata mara nyingi sana, tuna chat, tunaongea. Sometimes tunaweza tukawa busy, tukaongea hata masaa mawili, tunapiga tu story kama wasichana, tufanyeje, tufanye nini na nini na nini hivyo. Lakini mtu ambaye alikuwa ameshaniambia kwamba Linah, all in all, mimi ni shabiki yako mkubwa, yani nyimbo zako zote nazijua na ninazipenda.
No, okay.
Kabla mimi sijawa msanii nilikuwaga shabiki yako. Na hicho kitu alishawahi kuniambia.
No, yeah.
Yani ni mtu, ni kati ya wasanii wa kike ambao walikuwa na wish kuwa hivyo pale yeye. Kwa hiyo ndio maana unaona sometimes ananichana live hata kwenye comment, bwana toa nyimbo tumekumisi vipi, anajirudi kama shabiki. Kwa hiyo mimi naweza nikasema yani shout out kwake kwa sababu yuko real yani.
No, okay.
Kwangu mimi amenionyesha ule real. Sasa sijui, lakini hivyo sina haja ya kuongea sana.
Katika masaa ambayo mmekuwa last time mnaongea, mlishawahi kujadili pia kuhusiana na kufanya kazi ya pamoja, kwa sababu hatuoni kolabo ya watoto wa kike sana tofauti na kwa watoto wa kiume?
Yes. Yeah. Yeah, tumeshawahi kuongelea hivyo vitu, tushawahi kushauriana pia baadhi ya labda vile akitoa nikiwa na wimbo namtumia, hebu hii wimbo, na yeye akiwa na wimbo ananitumia, hebu sikia hivyo. Tushaongea hizo kwamba hebu tufanye kitu na nini, sema tu ndo kama hivyo. Sasa hivi kila mtu yuko busy mchaka mchaka, unajua mambo ni mengi. Yeah.
No, yeah.
Oh yeah.
The Playlist.